Ruhusiwa kuendelea na majukumu yetu, na watakaosalia ambao ni high table wataingia ndani ya meli kwa ajili ya kupata briefing mbalimbali na
Halo.
然后这个是应急抢救，比如说像断肢然后呢进行第一步抢救，然后再送到上面的一些就是抢救室或者是 CT 室进行这个。
是50岁了，54岁了。那你为什么你现在34岁了，你是大学老师？Kwa nini wewe miaka 37 sasa umekuwa profesa? Na hichi kitu ni nadra sana kwa sisi wa Tanzania. Imewezekanaje kwako kwa miaka 37 kuwa profesa?
Okay, I got my PhD degree when I was 26. Sorry, I got my PhD degree when I was 28. Then I go to university to work as a professor. 我是27岁的时候拿到博士学位，然后去大学成为一名大学老师。
Miaka 24 ya umri wake, yeye tayari alishakuwa amemaliza elimu ya juu, na baada ya hapo imekuwa rahisi kwake. Hiyo ni utamaduni wa wao wa China, watoto wanasoma mapema sana, wanasoma mapema sana. 但是他们要知道你为什么这么少年，你是大学老师，为什么？
It's normal in China，在中国很正常。Yeah, but 我认为更重要的其实是要理论结合实践。Okay, I love Africa, I love Tanzania. Yeah, it's my first time to this country. I made several documentary about China-Africa relation. So 7 years ago, I came to Tanzania to make my second documentary. The title is about China. It's
欢迎来到坦桑尼亚。